Naam, karibu tena katika kipindi cha Bottom Line. Bila shaka tutaendelea na mjadala wetu na nitaendelea na mahali nilipoachia kwa Mzee Husein Farah Wachu, mzee mwenye machungu, amepitia masaibu mara mbili mtawalia mwaka wa 80 na 94. Wachu, ulikuwa unatueleza jinsi ambavyo ulipoteza mke wako. Tueleze aliuawa kivipi?
Wakati huyo jamaa alichapwa pale, akaenda station kuchukua bunduki, akaanza kupiga risasi. Mama alikuwa sokoni akasikia, na alikuwa na kijana, ako na wasichana sita na kijana moja. Sasa kijana alikuwa anasomea hapi shule Garissa Primary. Mama kwa ile roho ya kina mama akakimbilia kwenda kuchukua hiyo mtoto ili asipanic akisikia risasi. Kuja akaja naye mtoto akatoka naye kwenye hii mlango ya shule ya Garissa Primary hapo main gate. Kutoka pale jamaa alimpata kutoka, alimuona hiyo jamaa. Mama alipoona risasi inapigwa akakimbilia pamoja na hiyo mtoto kuingia kwenye nyumba nyingine hapa karibu. Nitawaonyesha mheshimiwa, nafikiri anajua hiyo mahali ni wapi, hapa karibu na Oasis. Akaingia kwa hiyo dirisha kubwa pale pamoja na mtoto. Jamaa alikuja akafuatilia, akafuatilia, akaanza kumgonga mama hapa. Walikuwa wengine pia hawakuweza kuwapata wale wengine. So mama hii mshipa ikakatika, akableed mpaka akakosa usaidizi. Hata kama angefungwa hiyo damu, lakini labda siku zake zimekwisha, akakosa usaidizi, akaanguka pale. Baadaye gari ya askari amekuja akapelekwa hospitali, kupeleka hospitali, hapo njiani mama alifariki.
Unamjua nani aliyeua bibi yako?
Mimi najua kwa sababu niko na record hapa. Is a police officer by the name Okaka.
Aliomba msamaha?
Hakuomba msamaha, aliletwa kotini kwanza. Alipoletwa kotini, court hapa, decision ya court iliamua hapa, nitakuonyesha usome misho ya kwamba ilionekana kwamba ni yeye ameua, ingawa polisi walikuwa wanahepa hiyo kesi, walikuwa wamejaribu, lakini the ruling inasema kwamba ni huyo askari aliua ambaye hakuwa na sheria ya kuua.
Kwa kweli kabisa, hadithi ambazo tunazisikia hapa katika kaunti hii ya Garissa ni hadithi za kutisha sana. Asante sana kwa kutueleza yaliyo uliyoyapitia wewe pamoja na bibi yako.